Karibu sana, tuanzie huko Kenya. Hatimaye muungano wa Azimio la Umoja chini ya kinara wao Raila Odinga umefungua kesi ya kupinga matokeo ya urais yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kumpa ushindi Dr. William Ruto. Wanasheria wa muungano wa Azimio wamethibitisha mapema leo kuwa wamefungua shauri kwa njia ya mtandao na tayari hivi sasa wapo mahakamani katika mahakama ya juu kuwasilisha nakala husika. Katika mahakama hiyo imeelezwa pia kuwa kuna kesi nyingine mbili za kupinga matokeo ya urais ambapo zimefunguliwa na raia wa kawaida waitwao Khalif Khalifa na John Muridhi. Mchuano mkali wa mawakili nguli unatarajiwa kushuhudiwa mahakamani wakiwa wanaziwakilisha pande za Raila Odinga, William Ruto na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Hayo yote yanakuja ikiwa ni juma moja tu limetimia baada ya Jumatatu iliyopita mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kumtangaza naibu rais William Ruto kuwa rais mteule kwa kupata kura milioni 7.18 ambayo ni sawa na asilimia 50.49 dhidi ya kura milioni 6.94 sawa na asilimia 48.85 za mpinzani wake Raila Odinga. Na hiki ndicho kinachoendelea katika mahakama hiyo. Hiyo ndio hali ambayo inaendelea kushuhudiwa mahakamani hapo katika mahakama ya juu nchini Kenya, ambapo kambi ya Raila Odinga tayari ipo mahakamani na wameshaketi wakiwa na mawakili wao. Lakini picha ya pili unayoshuhudia ni baadhi ya nyaraka kutoka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ambayo inatarajiwa kuwa ni sehemu ya ushahidi katika kesi hiyo ya kupinga matokeo ya urais wa Kenya, wakati huu ambapo IEBC ilishamtangaza William Ruto kuwa ndiye rais mteule wa Kenya, akitarajiwa kuwa rais wa tano endapo kama atathibitishwa na mahakama katika kesi hii ambayo inaanza kuunguruma rasmi. Basi katika kuiangalia hayo yanaendelea huko Kenya, tunaye mwandishi wa habari Edwin Okoth ambaye anafuatilia kwa karibu hicho kinachotokea huko Kenya. Edwin, habari za wakati huu? Sasa ni rasmi, Odinga na timu yake wameshaenda mahakamani na tumeshuhudia kinachoendelea pale mahakamani, makarabasha akiwa yanashushwa. Nini kinafuata baada ya hapo?
Naam, kweli kama ulivyosema, tayari wameenda mahakamani, wamewasilisha stakabadhi ama zile nakala za kupinga matokeo ya uchaguzi. Kwa hivyo kile tunatarajia sasa ni mchuano wa kati ya mawakili kwa siku 7 zijazo, ambapo kila pande zitajaribu kupinga au kueleza msimamo wao na pia kutetea msimamo wao kuhusiana na matangazo ya uchaguzi ambayo ilifanyiwa wiki iliyopita. Kwa hivyo ndivyo ilivyo sasa, ni siku 7 matokeo, kila wakili waweze kuwakilisha stakabadhi zao ama nakala zao za kusema sisi tunapinga matokeo haya kwa sababu ya 1, 2, 3, na pande ya IEBC pia itoe mawakili wake waseme uchaguzi tulifanya kwa njia inayofaa, kwa hivyo hivi ndio vile inafaa. Kwa hivyo hivi ndio vile matokeo iko na hatukubali kwamba inapingwa kwa njia yoyote. Kwa hivyo ndivyo hivyo sasa, siku 7 za kusikiza, siku 7 za kuamua. Kwa hivyo siku 14 zijazo ni za muhimu sana kwa taifa la Kenya. Na nikukumbushe tu kwamba sio ya kwanza, ni mara ya tatu hii uchaguzi wa kupelekwa mahakamani. Kwa hivyo si jambo geni huku, itakuwa ni kawaida tu. Wakenya watarudi tena, watazame kwa makini, wasikize vile wanavyosema, uamuzi utafanywa. Kama tutarudi kwenye uchaguzi siku 60, Kenya itarudi tena kufanya uchaguzi wa urais tena.
Edwin, umetaja siku 7 za mpambano wa mawakili. Tunaona kupitia katika baadhi ya vyombo vya habari huko Kenya vikisema kwamba kila upande una mawakili ambao wana sifa zao kwenye swala la inapokuja swala la kesi huko nchini Kenya. Unaweza ukatuambia hata kwa muktasari kwa baadhi unaowajua wanaotarajiwa kufika na sifa walizonazo inapokuja kwenye masuala ya kesi kama hizi za uchaguzi?
Naam, tunatarajia upande wa Azimio la Umoja One Kenya utaongozwa na James Orengo. James Orengo ni wakili ambaye amekuwa kwenye fani ya uwakili kwa muda mrefu sana. Pia saizi amekuwa gavana wa kaunti ya Siaya, huko ndiko ambapo Raila alizaliwa. Kwa hivyo yeye ni gavana wa Raila kule nyumbani mkoani, na sasa amekuja kutetea kama wakili. Kwa hivyo tunajua ana uzito sana, ana uzoefu mkubwa, na pia Katika ile kesi ambayo ilibatilisha uchaguzi mwaka wa 2017, Orengo pia alikuwa kwenye baadhi ya mawakili ambao walikuwa pale. IEBC pia haijajipata mbali, imechukua aliyekuwa waziri, aliyekuwa wakili mkuu, tuseme Attorney General wa Kenya, ambaye Githu Muigai ndio tena sasa amechukuliwa kama wakili upande ule. Kwa hivyo pia yeye ana uzoefu, anaelewa sheria za Kenya, amekuwa mwanasheria mkuu Kenya, kwa hivyo hakuna kitu hajui. Upande ule wa Ruto pia ina mawakili kama Katwa Kigen ambaye alihusika pia kumtetea Ruto katika ile mahakama ICC, yani ile ya Uholanzi. Kwa hivyo ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana, na tunatarajia pengine wakili wengine wageni wapya wapya wadogo wadogo pia wajitokeze kama ilivyotokea katika kesi hizi mwaka zilizopita. Kuna wakili wapya wapya wadogo wadogo pia wanapata fursa ya kujitokeza na kujitupa kwenye ulingo wa wakili ama wa mahakama.
Sawa Edwin, kwa wakati huu acha tukushukuru kwa haya ambayo umetujulisha kutoka huko Kenya. Asante sana.
Asante sana.